Naam, karibu tena mtazamaji.
Na uchunguzi wa maiti umebaini kuwa Erick Otieno Oloo, mwanahabari ambaye maiti yake ilipatikana katika nyumba ya OCS wa kituo cha polisi cha Ugunja huko Siaya, alifariki baada ya kupigwa kwa kifaa butu.
Ripoti ya uchunguzi wa maiti inasema kwamba Erick alikuwa na majeraha kichwani na tumboni na kwamba majeraha hayo yalimsababisha kuvuja damu kwa wingi.
Na inaarifiwa kuwa kifo hicho kilitokea baada ya vurugu kati ya mwanahabari huyo na wanaume wengine katika nyumba hiyo ya OCS.
Afisa huyo wa polisi alikamatwa Alhamisi pamoja na washukiwa wengine, lakini bado hawajafikishwa mahakamani.
The trauma didn't look like something that was caused by a sharp object. So it was blunt trauma. Probably was a hit by something that was blunt, maybe a blow or a kick or something like that, similar to the abdomen, because there was no sharp injuries that were identified.
Sijafurahia sana upande wa polisi wa Ugunja kulingana na vile walipata maiti. Walipata maiti kwa nyumba ya polisi mwenzao mwanamke, na wakati walitoa hiyo maiti hapo kupeleka Ambira Hospital, walificha jina ya maiti juu pale waliandika ati Evans Okello. Sisi hatujui Evans Okello ni nani, kwa familia hakuna Evans Okello. Huyu ni Erick Oloo, Erick Otieno Oloo,